Okay, ni aje? Natumai mko poa. Leo ni siku nyingine tena, tupo hapa kupiga stori zetu za crypto, peana crypto tips. Na leo nitamani kuongelea kitu kimoja ambacho watu wengi wanapata tabu nacho sana, ambacho ni kununua coin. Kununua coin. Nataka nikupe mbinu ambayo unaweza kununua coin kwa bei tofauti tofauti ukiwa umeseti vitu automatic, na hiyo inaitwa dollar cost average. Ni mbinu nzuri sana. Kama wewe upo kwenye crypto na unapenda kuhold coin, basi naomba unisikilize. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Dollar cost average kwa kifupi inaitwa DCA. Ni namna ya kununua crypto kwa kuseti labda kwa wiki, kwa siku, kwa masaa, yani kuweka bajeti yako na kununua crypto kwa kuseti interval ya kipindi cha siku kadhaa. Inamaanisha hapa utakuwa una uwanda mpana wa kuwa na bajeti yako, afu ukaseti kwamba kila siku labda au kila wiki au kila mwezi basi ninanunua kiasi hiki cha crypto, yani vitu vinafanya automatic. Na hiyo inafanyika wapi? Kuna exchanges zina offer kufanya hivyo vitu automatic. Kwa inakusaidia wewe kuendelea shughuli zako, huku kuna watu wanakusaidia kununua crypto na kuinunua kwa bei tofauti tofauti. Hii dollar cost average. Muhimu ni vipi ili kuweza kufanya dollar cost average? Cha kwanza ni budget. Budget inawezekana ukaweka labda dola, tufanye dola 100. Dola 100 labda ukasema kuna hii dola 100 nataka kila siku niwe nanunua BTC za dola 10. Kwa maana yake ndani ya siku 10 hizo dola 100 zitakuwa zimeisha, si ndio? Kwa kila siku itakuwa nanunua BTC za dola 10. Nakumbuka kwamba kama itakuwa nanunua kila siku, maana yake itakuwa nanunua kwa bei tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza kujikuta siku nyingine imeshuka, siku nyingine imepanda, siku nyingine imeshuka, siku nyingine imepanda. Na raha hii kwa maana yake unaweza kujikuta unanunulia kwa average fulani vya price ambayo ipo chini kulinganisha na mtu yule ambaye atanunua tu mara moja pa, atakuwa tofauti na wewe. Kwa cha kwanza ni budget. Cha pili, lazima ujue utachagua coin gani au token gani ambayo utakuwa unaifanyia DCA, dollar cost average. Utachagua kama ni BTC, kama ni Solana, kama ni Ethereum, kama ni BNB, ni aina gani ya coin ambayo utakuwa unaifanyia hivyo. Kwa kisha kuwa na bajeti yako, unajua na coin fulani. Cha tatu unajua nini? Kitu cha tatu ni muda, interval. Kwa ushapata bajeti yako, ushajua ni coin gani. Kwa utakuwa na mimi labda nimeweka dola 10,000. Hizi dola 10,000 nataka kila siku au kila wiki zinunue labda coin uliochagua, ufanye umechagua Bitcoin, zinunue Bitcoin za dola 100 kila wiki. Kwa maana kila wiki itanunua hizo Bitcoin za dola 100. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni budget, cha pili ni kuchagua aina coin, kitu cha tatu ni muda, interval, ni kipindi gani inunue, kipindi gani inunue. Kwa lazima ujue interval itakuwa ni muda gani, kama ni siku, mwezi, wiki, utakuwa umechagua wewe ambao utaiset. Kitu cha nne ambacho ni muhimu pia ni kuchagua platform utakayoitumia. Kuna exchange nimekwambia zina offer hizi huduma za kufanya dollar cost average, na hizo exchange moja hapo ni Binance, BitGet wana offer kufanya huduma ya dollar cost average automatic. Yani kazi yako ni kwenda pale kuset budget yako, kuset coin gani inunue kwa siku gani, basi unatulia zako, vitu vinajifanya automatic, itakuwa inanunua yenyewe uko automatic kwa ile interval ulioweka. Kwa kila wiki ile budget uliyoset, kila wiki itakuwa inakatwa pale hela, inanunua kila wiki inakatwa, inanunua kila wiki inakatwa, inanunua automatic kabisa. Kitu cha muhimu na kizuri zaidi, inatakiwa uwe na moyo, yani ustick kwenye plan. Kama ushasema ni kila wiki unanunua, haijalishi kama soko linashuka linapanda, wewe iache tu iendelee kufanya vile kile ulichokiseti. Kwa hiyo ukiwa na plan yako stick nayo. Kwa maana unasema kila wiki nitakuwa nanunua Bitcoin, endelea kununua. Hata kama unaona Bitcoin zinashuka zinashuka, wewe endelea kununua. Stick na plan yako, then hold hizo coin, utaona tu zitafika sehemu fulani, zitaweka average ambayo itakutengenezea wewe faida. Dola moja hapo ya dollar cost average.
Nashauri watu wengi watumie njia hii kwa sababu ni njia moja nzuri tofauti na ile njia ya kununua kwa pamoja. Yaani let's say mtu una dola zako 10,000 unanunua tu kwa bei ya leo ambayo ni labda ni dola 82,000. Lakini unajua unaweza kushangaa kesho Bitcoin ikashuka kwa muda fulani, ikashuka ikafika dola 70,000. Kwa hiyo ukiweka dollar cost average angalau unapata uwanda mpana wa kununua coin unayoitaka kwa bei tofauti tofauti. Na ukumbuke ukishanunua kwa bei tofauti tofauti lazima utapata kuja kupata average price. Kwa sababu unaweza kukuta average price ikawa ni ndogo kuliko ile ya siku ya kwanza wakati unanunua. Unaona? Kwa hiyo angalau unakuwa unapata uwanda fulani hivi mpana wa kutengeneza faida nzuri. Kwa hiyo ni vizuri sana kutumia dollar cost average kwenye kununua crypto zako kama wewe ni investor mzuri na holder wa crypto. Strategy hii itakupa faida, hakika itakupa faida nzuri ukiitumia vizuri. Hii strategy itakupa tu faida. Kwa muhimu sana ni kuitumia vizuri na kustick kwenye plan na kuwa na moyo wa kuhold. Okay, usisahau kunifollow, kulike, kushare, kucomment chochote hapo chini na vile vile kusubscribe hii channel. Asante sana, tukutane kesho kwenye crypto tips nyingine. Kwa leo tuishie hapa. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Asante.